Msitegemee zoezi hili litakuwa shirikishi sana, kwa sababu rais wakati anamteua Mchengerwa ambaye ameoa binti yake alimwambia, nimekuteua wewe kwa sababu una kifua kipana, utusaidie kwenye uchaguzi. Sasa rais hajamtafuta mtu mwenye integrity ya kusimamia uchaguzi, ila alitafuta mtu mwenye kifua kipana na akawa ni mkwe wake Mchengerwa. Kwa hiyo msitegemee sana huyo mwenye kifua kipana kwa mujibu wa rais kwamba atatenda haki sana. Lakini haki haijawahi kutolewa kwa kubembelezana. Haki inatolewa kwa kuamua, kuwa committed na kuforce mabadiliko. Kwa mantiki hiyo basi, iwe Mchengerwa atakuwa fair, iwe Mchengerwa hatakuwa fair, vijana wa awamu hii tunasema watake wasitake, haki itatendeka. Ama wanalia ama wanacheka, haki itatendeka. Kauli ya watake wasitake mbona ni kama vile kauli inayolazimisha. Mabadiliko yanaletwa kwa umma kulazimisha. Ama watawala wanataka mabadiliko ama watawala hawataki mabadiliko. Sasa mabadiliko tunayoyataka si hayategemeani na umma, na dola inataka nini. Eti wakitaka watatupa, wasipotaka watatupa. Sisi tunasema watake wasitake, mabadiliko ni lazima. Na tunajiamini nini? Tunajiamini kwa sababu tunazungumza mambo ambayo yanagusa umma na ni hitaji la umma. Walatini wanasema vox populi vox dei, yaani sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ama wanataka ama hawataki, as long as tunajua umma unataka mabadiliko, ni ama wanataka ama hawataki, tutawaondoa kwenye serikali za mitaa kidemokrasia. Ama wanataka ama hawataki, Rais Samia hawezi akawa rais baada ya 25, maana ataondolewa kidemokrasia. Umma unataka mabadiliko.